Hata haya maradhi ya korona asili yake ni kuacha tu sheria za Mungu. Maradhi ya korona asili yake hakika ni kuacha sheria za Mungu. Kwa nini? Mtume Muhammad asema katika hadithi ile, ma dhahara fahishatun fi qaumin katu illa fasha fihi mut'aunu. Waona hiyo? Tena asema ma dhahara fahishatun fi qaumin katu hata a'lanu biha. Japo katika baadhi ya matini utakuta hata u'linu biha, hata a'lanu biha, kwamba hayakudhihiri fahisha. Fahisha ni vitu vitatu katika Uislamu. Ni matendo ya aliwati ambayo bahati mbaya ulimwengu umechafuka sana katika matendo haya. Kila mahala kumechafuka. Wanaume kwa wanaume kuoana, matendo yasiyofaa ya wanaume kwa wanaume, Mtume kakemea. Hii ni fahisha. Mpaka yakatangazwa, yakawekwa wazi, watu wakayatangaza. Yanatangazwa, Yanapigiwa kampeni kabisa. Fahisha ya pili, azina. Mtume anasema mpaka ikatangazwa, zina yatangazwa, ndivyo sivyo? Fahisha ya tatu, pombe. Pombe yatangazwa. Asema watu bwana hawakufanya haya matatu mpaka wakayatangaza waziwazi, akatangazwa, ila watu hao walienewa na mambo matatu. Ma dhahara fahishatun fi qaumin katu hata a'lanu biha illa fasha fihim at-ta'unu wal awja'u allati lam takun fi aslafikum alladhina madhaw. Asema ila walienewa na tauni na magonjwa mbalimbali ambayo hayakuwepo kwa mababu zenu waliopita zamani. Sasa hii COVID inaitwa COVID gani? 19. Kwa nini? Ni Januari 2019. Maana yake haya kuwepo kwa mababu zetu. Si ndio wanasema spiritual health, kama watu watakosa ile amalu ruhi kwenye somo letu inna sa'yakum, yani wakikosa ile asayu ruhi, matendo yale ya kiroho yale yakikosekana, basi ulimwengu utateketea kama unavyoteketea. Walillahi junudu samawati wal ardhi, na Mwenyezi Mungu peke yake. Unaona, walillahi junudu samawati wal ardhi lillahi, ingekuwa hivyo, lakini walillahi junudu samawati wal ardhi, jaru wa majururi kudima liifadati taksis, kumetangulizwa hapo lillahi, imetangulia hapo badala ya kwamba junudu samawati wal ardhi lillah. Sasa lillah kuonyesha taksis kwamba Mwenyezi Mungu peke yake katika ulimwengu ndio mwenye majeshi ya mbinguni na ardhini. Moja hayo majeshi ni virus corona. Alafu angalia ile jeshi la ajabu, jeshi halionekani hili. Nani kaona ile mdudu wa corona? Lakini mbona watu wanajifungia ndani? Yaani wewe hujaona ule mdudu wala hakukimbizi, lakini watu wajifungia ndani. Na sio kujifungia ndani tu, utaamua namna ya kutoka kwako, wafunika mdomo na pua huku hutaki, toa au karaha, ndivyo sivyo? Kuna anayependa kufunika mdomo na pua vile? Ukose hewa, upumue kwa tabu, uzungumze kwa tabu, kuna anayependa? Lakini ni jeshi la Mungu lisiloonekana. Walillahi junudu samawati wal ardh. Jeshi hili limepenya mpaka kwenye nchi zenye majeshi makubwa makubwa katika dunia.
Watu wenye majeshi ya anga ya kutumainiwa katika ulimwengu, majeshi ya ardhini ya kutumainiwa katika ulimwengu, wenye vifaa vya kijeshi vya kisasa, lakini wamekufa mamilioni kwa mamilioni, maelfu kwa mamilioni kwa mamilioni wamekufa, na wanakufa hawataki kufa, lakini wanakufa. Innal mauta alladhi tafiruna minhu tikum taban, hakika mauti ambayo mnayakimbia, fa innahu mulaqikum, hayo mauti ni yenye kukutana na nyinyi tu. Watu wamekimbia, lakini walillahi junudu samawati wal ardh. Hii yote ni kuonyesha kwamba jamani, darasa hii ya leo turudini sana kwa Mungu. Kwa hiyo inna sa'yakum la shatta ndio darasa yetu sisi. Tujitahidini sana tutangulize amalu ruhi, sawa eh? Labda watu watataka kunitoa ushahidi kwamba umesema spiritual, mtu akiwa vizuri spiritual healthy, kwa nini mimi nitangulize nikatae definition ambayo ndio common? Common manake ndio iliyokubalika katika ulimwengu wa sayansi kwamba afya ni physical and mental well-being, ndivyo sivyo? Kwamba uzima wa kiakili na uzima wa kiwiliwili. Na mimi nimeongeza ya kwangu, sasa hii sio sahihi. Waseme hivi, health is a spiritual, mental and physical well-being. Ni uzima wa kiroho na uzima wa kiakili na uzima wa kimwili. Kwa sababu nimetoa hiyo, lazima nitoe ushahidi kwa nini, ndivyo sivyo? Tukasema kwamba ni kwa sababu uzima wa kiroho ndio asili ya uzima wa kiakili na ndio asili ya uzima wa kiwiliwili. Kwa sababu mtu ambaye nafsi yake, kwa mfano, mtu ambaye nafsi yake ina dhikrullah, Qur'ani inavyotuambia, mtu ambaye nafsi yake ina dhikrullah, yani utaji wa Mungu ndio uliojaa ndani ya nafsi yake, kila wakati anamkumbuka Mwenyezi Mungu. Dhikrullah, ukienda chooni ukiwa faragha, wakumbuka kwamba Mungu Mtume kasemaje wakati natakiwa nikiingia chooni. Ni mtu anaishi na dhikrullah huyu, atakumbuka hapo. Ndio maana dhikru ikawa ni utajo na dhikru ikawa ni kukumbuka sheria za Mungu na sheria za Mtume Muhammad, na ukaachana na mabaya, ndio utakuwa ahlu dhikri. Maana ahlu dhikri ukikumbuka usifanye basi, ndivyo sivyo? Sasa ukiingia chooni wakumbuka kusema alivyofundisha Mtume Muhammad. Ukitoka wakumbuka, ukila unakumbuka Mtume kasemaje. Ukishiba ukumbuke Mtume kasemaje, nikishiba mfanyeje. Ukilala, ukianza kulala Mtume kafundisha uanze kulala vipi, ulale ubavu gani, wakumbuka. We ni ahlu dhikri basi, ndivyo sivyo? Ukiamka uamkeje? Je, katikati ya usingizi umeota ndoto mbaya ufanyeje? Wakumbuka Mtume kafundisha hivi. Umeota ndoto nzuri ufanyeje? Ukiamka ufanyeje kutoka usingizini? Naogopa kwamba tukiingia tamaa kusema hayo tufanye, tutaingia hapa saa 2 usiku Tutatoka hapa saa 2. Lakini tutagusa kwamba yani mzunguruko wote huo unakuwa ni katika ahlu gani? Ahlu dhikri basi. Watu wa kukumbuka sheria za Mungu na wakazifuata kama zilivyo, huyo ndo mtu wa dhikri. Ama tu kusema tu maneno tu tukaimba tukafanyaje tukapta, bado hujawa mtu wa dhikri. Mtu wa dhikri ufuate Mwenyezi Mungu na Mtume alivyoamrisha, ndivyo sivyo? Yaani kule kuwa mtu wa dhikri ni kuwa unafuata zile dhikri, unafuata dhikra. Ahlu dhikri yatba'una dhikra, watu wa dhikri wanaifuata Qur'an na maonyo namna anavyotaka. Sasa mtu akiwa namna hiyo, Qur'an inasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, ndivyo sivyo? Unajua hapa bidhikrillahi tatma'innul qulub, Hapo kwa upande wangu naona kumetajwa spiritual party, spiritual health. Kumetajwa afya hapo. Nani? Afya ya kiroho. Afya ya kiroho nini? Moyo uwe na dhikrullah. Hii afya ya kiroho tuambiwa kwamba matokeo yake tatumainul qulubu, nyoyo zinapata utulivu. Hapa sasa kumetajwa physical health, ndivyo sivyo? Utulivu wa moyo ni masuala ya kiafya, ni afya ya moyo. Kwa hiyo Qur'ani yatuambia mtu mwenye dhikrullah kama inaishi ndani ya moyo anapata utulivu wa moyo. Tena utulivu wa moyo huu unapatikana sehemu mbili. Moja, katika kuamini. Pale Nabii Ibrahim alayhi salam anamwambiaje Mwenyezi Mungu? Rabbi arini kaifa tuhil mauta, Mwenyezi Mungu nionyeshe wafufuaji waliokufa. Akaambiaje? Wala tu'minu, wewe hujaamini tu. Asa walakin liyatma'inna qalbi, lakini mimi ninachotaka ni moyo wangu upate utulivu. Kwa hiyo adhikrullah inakupa utulivu katika imani, unakuwa mtu wa imani sawa sawa. Lakini hiyo na sio adhikrullah, ni dhikrullah. Na dhikrullah pia inakupa utulivu wa huu moyo, moyo wa kawaida huu physical. Kuna kitabu kimoja nilimsoma profesa mmoja anaitwa Herbert Benson wa chuo kikuu cha Harvard. Yeye aliandika kabisa, na nadhani ni kitabu kile kinaitwa Timeless Healing, kama si hicho. Nimetoa kidogo maana siku nyingi nimekisoma, lakini maelezo yake nayakumbuka. Asema nothing provides as much, nothing provides as much mental peace as belief in Allah. Hakuna kinacholeta utulivu wa moyo kama mtu kuwa na ile kumwamini Mwenyezi Mungu, ndani ya moyo kukae imani. Mimi kaona huyu Profesa Herbert Benson ni kwamba anachokisema ni ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Unajua ni kwa nini itakuwa hivyo? Kwa nini hii spiritual health, ukipata ile afya ya kiroho, na afya ya kiroho ni nini sasa? Ni ile wewe kuishi katika Mungu anavyotaka. Kwa nini itakupa afya? Moja, mambo makubwa utaona madogo, ndivyo sivyo? Jambo kubwa limekutokea utaona ni dogo. Watu wa elimu ya saikolojia, niliwahi kusema hapa hapa, wana kitu kile wanakiita post traumatic disorder syndrome. Kwa mfano, yuko mtu mmoja anayemfahamu mimi, amepata bahati mbaya wakati wa nyuma huko, mtoto wake kachinjwa, na bahati iliyokuwa mbaya akamuona yule mtoto wake, vile viungo vyake, hakukaa sawa, alinyongea nyongea huyo mpaka na yeye alikufa, kwa sababu huyo alishindwa kula, akashindwa kufikiri, akashindwa kuamua, akashindwa kwenda, akashindwa kuja, akashindwa kutoa pia na kupokea. Kwa sababu gani? Kapata post traumatic disorder syndrome kwa kile alichokiona. Tuko pamoja? Lakini binadamu yote anaweza akapata hii, lakini ukiwa na dhikrullah moyo unatulia, kama ilivyomtokea kwa nyinyi wanawake Ummu Sulaimu. Ummu Sulaimu yule sahaba wa kike ambaye mtoto wake anayempenda sana alikufa ghafla. Mumewe Abu Talha anakuja anauliza, mwanangu yuko wapi? Ase akalala, amelala. Manane usiku anamwamsha mumewe, anamwambia, ikiwa mtu amekupa amana alafu akachukua amana yake utakasirika?
Utajisikia vibaya. Sasa utajisikia vibaya vipi kachukua amana yake? Sasa basi bwana, sisi wote ni amana ya Mungu. Watoto wetu ni amana ya Mungu. Mwenyezi Mungu amechukua amana yake. Ni mwanamke anamrairai mwanamume akae sawa kwa kifo cha mtoto wake wanaompenda sana. Unajua hii ni matokeo ya nini? Dhikrullah, ala bi dhikrillah. Sasa huyu hakupata yale matatizo ya post traumatic disorder syndrome, afya haikunyongea, hakupata mental disorder wala physical disorder, hakupata matatizo ya akili, afya ya akili haikuharibika, wala afya ya nini, wala afya ya kiwiliwili haikuharibika. Kilichofanya zisiharibike ni nini? Ana afya nzuri ya kiroho, ana spiritual healthy. Tuko pamoja? Watu wengi wanapata maradhi, kwa mfano ya ini. Kuna maradhi mabaya ya ini yanatokana na mtu kunywa sana pombe. Hii haiwezi ikampata mtu ambaye hanywi pombe, mtu ambaye ana spiritual health. Tuko pamoja? Kafuata sheria za Mungu alafu akawa hanywi pombe. Maradhi ya ukimwi ukiyaona watu ni kukosa spiritual health asili yake haswa. Sisemi hatunyanyapai, hatuleti ile kitu anaita stereotype kwamba unyanyapaa, hapana, lakini kiasili, asili ni watu kufanya sana uzinifu. Tujipendekezeni sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu tumeshaona kwamba dunia haiwezekaniki. Hiyo nilikuwa na justify na ithibitisha definition yangu kwamba ukiulizwa Sheikh Kidago katoa definition ile vipi, ukitaka kunitetea tetee namna hiyo, kwamba kuna health is a spiritual, mental and physical well-being. Muhadhara huu ni inna sa'yakum la shatta. Naomba tuishie hapo. Niliambiwa tuishie hii dakika hii, msimamizi aliniomba niishie katika dakika hii, kwa hiyo na mimi naishia hapo hapo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie minalladhina yastami'una alqaula. Kushajisha kwa mwisho, mimi na nyinyi tuazimieni kuanzia leo siku tubadilike, mimi na nyinyi. Yaani kama ulikuwa unasimama usiku, kama ulikuwa unasimama usiku unafanya ibada tu za kuswali, lakini pia ongeza na kitu kimoja hivi, kusoma Qur'ani au kufanya adhkari za aina mbalimbali. Kama ulikuwa hunyanyuki usiku, ibada za usiku, anza leo. Tuanzeni mabadiliko ya kutengeneza ile spiritual health, tutaishi vizuri sana. Mwaka mpya na mambo mapya. Haitokuwa kuibiwa simu ni jambo linalokupa matatizo ya akili, kwamba ni jambo ambalo huna raha wiki nzima na nini, moyo unaenda mbio, sina raha, sina amani, sina nini, umeibiwa simu. Kwa sababu utakuwa na dhikrullah. Haina maana sasa ukiibiwa simu uridhike, lakini jua tu kwamba ni qadarullahi masha Allahu kana wama lam yasha lam yakun. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi wasemaji, tunamwomba Mungu atujalie sisi wasemaji, isiwe ni maneno matupu, tuwe ni wasemaji watendaji, na Mwenyezi Mungu atutakabalie utendaji wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yatu qalba nashitwati fil ibadati al-a'dha, lakini wa idha halati ghiwayatul qalba, idha halat al-ghiwayatu qalba Nashitati fil ibadatil a'la, kwamba kukiishi ndani ya moyo wa mtu hidaya, uongofu, basi viungo vyote vitachangamka katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini kukiishi ndani ya moyo wa mtu ghiwaya, upotovu, nashitati fil ibadatil a'la, viungo vyote vitachangamka katika kuangamiza watu na kuangamiza mali za watu. Kwa hiyo inna sa'yakum la shatta ndio darasa yetu. Sisi tujitahidini sana tutangulize amalu ruhi, sawa eh? Labda watu watataka kunitoa ushahidi kwamba umesema spiritual, mtu akiwa vizuri spiritual healthy, kwa nini mimi nitangulize nikatae definition ambayo ndio common? Common manake ndio iliyokubalika katika ulimwengu wa sayansi kwamba afya ni physical and mental well-being, ndivyo sivyo? Kwamba uzima wa kiakili na uzima wa kiwiliwili. Na mimi nimeongeza ya kwangu, sasa hii sio sahihi. Waseme hivi, health is a spiritual, mental and physical well-being. Ni uzima wa kiroho na uzima wa kiakili na uzima wa kimwili. Kwa sababu nimetoa hiyo, lazima nitoe ushahidi kwa nini, ndivyo sivyo? Tukasema kwamba ni kwa sababu uzima wa kiroho ndio asili ya uzima wa kiakili na ndio asili ya uzima wa kiwiliwili. Kwa sababu mtu ambaye nafsi yake, kwa mfano, mtu ambaye nafsi yake ina dhikrullah, Qur'ani inavyotuambia, mtu ambaye nafsi yake ina dhikrullah, yani utaji wa Mungu ndio uliojaa ndani ya nafsi yake, kila wakati anamkumbuka Mwenyezi Mungu. Dhikrullah, ukienda chooni ukiwa faragha, wakumbuka kwamba Mungu Mtume kasemaje wakati natakiwa nikiingia chooni. Ni mtu anaishi na dhikrullah huyu, atakumbuka hapo. Ndio maana dhikru ikawa ni utajo na dhikru ikawa ni kukumbuka sheria za Mungu na sheria za Mtume Muhammad, na ukaachana na mabaya, ndio utakuwa ahlu dhikri. Maana ahlu dhikri ukikumbuka usifanye basi, ndivyo sivyo? Sasa ukiingia chooni wakumbuka kusema alivyofundisha Mtume Muhammad. Ukitoka wakumbuka, ukila unakumbuka Mtume kasemaje. Ukishiba ukumbuke Mtume kasemaje, nikishiba mfanyeje. Ukilala, ukianza kulala Mtume kafundisha uanze kulala vipi, ulale ubavu gani, wakumbuka. We ni ahlu dhikri basi, ndivyo sivyo? Ukiamka uamkeje? Je, katikati ya usingizi umeota ndoto mbaya ufanyeje? Wakumbuka Mtume kafundisha hivi. Umeota ndoto nzuri ufanyeje? Ukiamka ufanyeje kutoka usingizini? Naogopa kwamba tukiingia tamaa kusema hayo tufanye wewe, tutaingia hapa saa 2 usiku eh? Tutatoka hapa saa 2. Lakini tutagusa kwamba yani mzunguruko wote huo unakuwa ni katika ahlu gani? Ahlu dhikri basi. Watu wa kukumbuka sheria za Mungu na wakazifuata kama zilivyo, huyo ndo mtu wa dhikri. Tu watu wamekimbia, lakini walillahi junudu samawati wal ardh. Hii yote ni kuonyesha kwamba jamani, darasa hii ya leo turudini sana kwa Mungu, tujipendekezeni sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu tumeshaona kwamba dunia haiwezekaniki. Hiyo nilikuwa na justify na ithibitisha definition yangu kwamba ukiulizwa Sheikh Kidago katoa definition ile vipi, ukitaka kunitetea tetee namna hiyo, kwamba kuna health is a spiritual, mental and physical well-being. Muhadhara huu ni inna sa'yakum la shatta. Naomba tuishie hapo. Niliambiwa tuishie hii dakika hii.
Msimamizi aliniomba niishie katika dakika hii, kwa hiyo na mimi naishia hapo hapo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie minalladhina yastamiuna alqaula. Kushajisha kwa mwisho, mimi na nyinyi tuazimieni kuanzia leo siku tubadilike, mimi na nyinyi. Yaani kama ulikuwa unasimama usiku, kama ulikuwa unasimama usiku unafanya ibada tu za kuswali, lakini pia ongeza na kitu kimoja hivi, kusoma Qur'ani au kufanya adhkari za aina mbalimbali. Kama ulikuwa hunyanyuki usiku, ibada za usiku, anza leo. Tuanzeni mabadiliko ya kutengeneza ile spiritual health, tutaishi vizuri sana. Mwaka mpya na mambo mapya. Haitokuwa kuibiwa simu ni jambo linalokupa matatizo ya akili, kwamba ni jambo ambalo huna raha wiki nzima na nini, moyo unaenda mbio, sina raha, sina amani, sina nini, umeibiwa simu. Kwa sababu utakuwa na dhikrullah. Haina maana sasa ukiibiwa simu uridhike, lakini jua tu kwamba ni qadarullahi masha Allahu kana wama lam yasha lam yakun. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi wasemaji, tunamwomba Mungu atujalie sisi wasemaji, isiwe ni maneno matupu, tuwe ni wasemaji watendaji, na Mwenyezi Mungu atutakabalie utendaji wetu. Wassalam.